Yes, mambo vipi Tanzania? Ni siku nyingine nzuri kabisa ya Jumanne tunakutana kupitia Clouds TV. Kipindi ni Take One. Mimi naitwa Zamaradi Mketema na siku hii ya leo kuna mengi sana ya kuyajua ndani ya Take One, lakini moja kubwa, nimefanya interview na mmoja kati ya mastaa wenye umri mdogo kabisa hapa nchini kwetu Tanzania. Nazungumzia wa filamu. Unataka kumjua ni nani? Endelea kuwa hapo, lakini vile vile kuna mengine mengi mengi zaidi. Kuna msichana ambaye nimeongea naye siku hii ya leo ndani ya Mtukati ambaye ni upcoming movie star, lakini naweza nikasema ni tishio kwa wasichana wengine wa Bongo Movie. Ukitaka kuyajua yote hayo, ungana nami ndani ya Take One. Tuna nusu saa tu ya kuyajua hayo na mengine mengi. Zamaradi ndio jina langu, karibu sana.
Take one and action.
Hot Hot ndio kitu ambacho tunaanza nacho, na kama ambavyo nilikudokeza mwanzo kwamba siku hii ya leo niko na mmoja kati ya watu ambao wameanza kuigiza kwenye umri mdogo sana na bado yupo kwenye umri mdogo, lakini anaonekana kufanya mambo mengi zaidi.
Wewe nikuulize wewe, kama hiki sio kileo unachosema wewe ni television, na kile kitu ambacho kinarusha matangazo kule kinaitwaje?
Tumemzoea kwa jina la Sophia, lakini siku hii ya leo utapata kujua jina lake kamili. Kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji wa filamu, kama umeshaona filamu kama Big Daddy, umeshaona filamu nyingine ambayo ni mpya kabisa inafahamika kwa jina la Without Daddy, Maduhu na filamu nyingine nyingine nyingi nyingi sana, utakuwa unamfahamu namuongelea nani tayari.
Nikuulize wewe. Naam.
Lakini kubwa ambalo nimeongea naye ni kwamba huyu ni mtu ambaye kipaji chake kimeonyeshwa na Kanumba, ndio mtu ambaye aligundua kipaji chake.
Ila kwa mimi nilikuwa naanza kuitumia hivi long time ago, najua hichi ni kileo, sio television.
Anakumbuka nini kutoka kwa Kanumba, ukizingatia ndio mtu wake wa kwanza kabisa kufanya naye filamu. Lakini mbali na hivyo, pesa zake ambazo alizipata alizifanyia nini? Lakini vile vile ni nani ambaye anatamani kuja kufanya naye kazi mbali na Kanumba ambaye kwa sasa hivi ni marehemu? Kuna mengi sana ambaye ameongea, lakini ni moja kati ya interview ambayo imenifurahisha kwa sababu kanafurahisha, kanachekesha, na vile ambavyo unakaona kalivyo ndivyo kalivyo hata katika maisha ya kawaida. Sophia Hot Hot.
Take one and action.
Yaani mama alikutana na mdogo wake Seti, akaambia hivi, Kanumba anaagiza watoto wawili, anahitaji mtoto mmoja mcharuko na mpole. Sasa huyo nani afika Kanumba akampeleka mama kwa Kanumba, alafu Kanumba akamwelezea anataka watoto wawili. Mama akasema mimi na watoto wawili, lakini sina mwanaume, nina mmoja ambaye mcharuko na wa kike ambaye ni mpole. Kanumba akasema utawaleta. Mama kesho kesho yake akaniambia hivi, vaa nguo tunaenda kwa Kanumba. Nikamwambia Kanumba, mama umemwona wapi? Akasema wewe njoo. Tufika pale akanifunga macho kwenye nyumbani kwake, akanifunga macho, alafu akafungua mlango, alafu akanifungulia akasema surprise. Nikamkumbatia akasema sijawahi, nikamwambia Kanumba sijawahi kuona. Akaambia njoo tufanye interview. Nikapata. Siku nyingine nikamwambia Jalila, Jalila akasema mimi natamani kwenda. Mama akampeleka Jalila naye akafanya interview. Alafu wote Kanumba akatupenda akasema nitaitisha sinema, sisi tukakubali. Alikuwa anatupenda sana. Yaani tukiwa tunasikia njaa, hata kama tunafanya shooting hapo, anasema cut au tunaenda anatunulia kitu chochote kile. Chips, kuku, yani chochote kile.
Take one and action.
Sisi tuko watatu. Mimi ndo mcharuko na dadangu ndo mpole.
Kwa hiyo wewe ndio mcheruko.
Nimeact kama mcharuko na ndivyo nilivyo.
Kwa hiyo ulivyoigiza vile ndivyo wewe ulivyo. Kwa nini wewe umekuwa mcharuko afu kwa nini dada yako mpole?
Mimi ndo nilivyozaliwa. Yeah. Ndio nilivyozaliwa. Wakati mama ana mimba yangu, alikuwa yani mama alikuwa mcharuko kabisa mpaka mama yake anamchapa. Sasa mama yake anamchapa. Aka yani mimi nilivyozaliwa nikaa mcharuko hivyo hivyo. Sasa mama yake alivyokuwa anamchapa akaa anakuwa mpole. Alafu alivyokuwa mpole akaa na mimba ya Jalila dadangu. Ndio maana tumetokea pole. Mimi na dadangu Jania mkubwa na mcharuko tunapiga makelele, lakini Jalila aka mimi na Jania tunajiema mpaka uso unakuwa kajini, lakini Jalila aka.
Kwa hiyo wewe unapenda kujiremba? Kwa nini unapenda
Sababu nataka uso wangu shine ung'ae. Sio we mkavu mkavu umepauka.
Take one and action.
Nasoma Oysterbay ambayo shule inaitwa Sunray International School. Na miaka 7. Naitwa Jamila. Wanapenda kuniita Sofia kwa sababu wameona hilo jina kwenye sinema. Nilivyokuwa newcomer wa Sunray, walikuwa wanasema tuko na mwigizaji kwenye shule yetu. Wakaanza furahi, wananipenda hadi sasa hivi. Mimi shule star, yani napenda kwa sababu wakileta kitu chochote ananipa. Hata kama sina chakula, wakileta chocolate Dairy Milk wananipa mzima mzima. Afu mimi nadokoza tu nakula yote. Napenda Jacqueline Wolper alivyoact JB. Naambiaga mamangu nataka niwaone. Kwa mamangu, kwa sababu mamangu rafiki wa JB. Kwa hiyo ndo namuomba mamangu aende kuambia JB nataka ni act naye. Lakini kila siku mama anasema naenda lakini anasahau. Nilikutana naye kwenye birthday ya mtoto wa Eleanor. Yaani natamani niende nikamkumbatie, lakini tulikuwa kwenye mstari wa watoto.
Take one and action.
Hela uliolipwa kwenye Big Daddy ulifanyia nini?
Mama aliweka, naambia mama naomba hela yangu, kashaitumia.
Ujisikii kumdai?
Namdai. Na namdai 500 yangu nilipewa na anko wangu alivyorudi.
Kachukua pia.
Kachukua pia kanunua vocha. Na alichukua tena 10,000 ya dadangu. Anasema tu nitakurudishia, nitakurudishia, nitakurudishia. Lakini hamna kitu kinachokuja.
Na hii ya Without Daddy?
Hiyo Without Daddy bado sijalipa. Yaani sikumbuki kama nimelipa au sijalipa.
Take one and action.
Umeweza kumsikia Sofia akiongelea kwamba hela zote mama yake anamdai na ndio mtu ambaye alichukua hela zake, lakini niliweza kuongea na mama yake pia, nafikiri alikuwa ni maneno tu ya kitoto, ila kubwa ambalo nitaka kujua kutoka kwa mama yake, labda mtoto kama huyu anapofanya filamu ni vizuri pia kujua, kwa sababu kuna watoto wengi wengine wanatamani kufanya vitu kama hivi. Hela ya chini ambayo analipwa ni kiasi gani, na kwenye filamu ya kwanza kabisa ambayo alifanya ambayo ilikuwa ni Big Daddy alilipwa kiasi gani? Ni vizuri pia kujua, sio mbaya.
Take one and action.
Wao kwa sababu ilikuwa ndio mwanzo, hawajawahi kucheza sinema popote, ni yeye aliwatrain, aliwalipa milioni 1 wote wawili.
Sasa hivi nikimtaka Sofia kwenye movie sio chini ya shilingi ngapi nampata?
Milioni 1. Kushuka chini. Si zaidi sana, lakini pia ngoja nikwambie Zamaradi, watoto kama watoto sawa, ni wadogo, mtu anaweza akachukua kwamba huyu ni mtoto tu, kwani anacheza, lakini ni mtoto ana kremu, unampa script anasoma, anatumia nguvu. Sasa unapompa 200,000, 150,000 haimsaidii. Alafu kumbuka kitu kimoja kwamba mtoto atakuwa anacheza movie, anacheza movie, anacheza movie, then atakuwa atakapokuja kukuuliza mzazi kwamba pesa yangu, mama anajiona labda ana movie karibia 100 au 50, lakini pesa ambayo ametumikia hiyo movie iko wapi? Utamjibu nini? Kama mzazi unakubali mtoto wako anapewa hela ambayo hata haiwezi kumlipia nusu ada, that's not good. Yaani ifikie mahali wazazi tujitambue na watoto wetu kwamba okay, huyu ni mtoto na nafikiri mtoto anahitaji more kuliko hata mtu mzima.
Take one and action.
Of course mtoto kama mtoto siku zote huwa anasema kitu ambacho anakiona. Ni kweli pesa sijampa, huwezi mtoto akapewa pesa yote ukampa.
Utampa pesa kidogo, lakini ukiwa na malengo, sio? Mimi wao wana akaunti zao. Kwa hiyo wanapopewa pesa au hata wakifanya sinema nawawekea, kwa sababu wanasoma na shule zao ni za pesa. So unapowawekea ile pesa inamsaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini sasa kama mtoto sitataka pesa yake kwa sababu anaona amepewa pesa nyingi, then wewe unampa labda 20,000 au 10,000. Unafikiri ataelewa? Sasa jua umekula pesa yake. Yeah, ndio ilivyo hivyo.
Take one and action.
Mtu ambaye anatamani kufanya naye kazi ni Jacob Steven ama JB, na anatamani sana kuonana naye. Alisema kwamba ameshawahi kumuona mwenyewe, ameongea kwenye birthday ya mtoto wangu na kwenye birthday ya mtoto wa Irene Uwoya, lakini alishindwa kwenda kumuona. Bahati nzuri wakati nafanya naye interview nilikuwa na appointment vile vile na JB ya mambo tu mengine. Kwa hiyo JB alikuwa anakuja bila huyu mtoto kujua kwamba anakuja. Nikaona si vibaya niwakutanishe, ukizingatia kwamba hamu yake kubwa ilikuwa ni kumuona na kumhug. Hebu muone tu alivyo, alafu nitarudi na wewe hot hot take one.
Take one and action.
Sasa nitamjibu.
Akikuuliza maswali?
Nitamjibu.
Aha. This is Cheni. Na unataka kumuona JB lakini yuko Cheni.
Halaya.
Halo. Mambo mzima, upo? Mbona sikuoni siku hizi kwenye movie?
Asa angalia Asa.
Mimi?
Ameongea kama mtu ambaye ana wish kufanya naye kazi ni JB.
Yeah. Anasema.
Mwambie sasa.
Ngoja niambie.
Eh?
Talk to me. Huh?
Unataka kuongea na nini na JB? Hebu ongea naye JB, unataka kuongea.
I want to say I like you.
You like me?
Yeah.
Uh-huh.
I like how you act. I just like you. The first time I saw you in the birthday of the baby of Zamaradi and the baby of Irene Uwoya.
Hmm. Hmm. Oh, you saw me?
Yeah.
Uh-huh.
I wanted to hug you, but I was so shy in the birthday of the baby of Zamaradi.
Why?
I was so shy.
Uh-huh.
And in the birthday of Irene Uwoya, I wanted to hug you, but I was in the baby's line
The birthday of Irene Uwoya or the birthday of the Irene Uwoya's son?
of the baby. Yeah.
Uh-huh. You're there too?
Yeah, I was there.
Uh-huh. You didn't come and say hi to me?
I was so
Kwa nini
You're feeling shy?
shy.
ulikuwa unaogopa sasa?
Yeah.
Why?
Kwa nini ulikuwa unaona aibu?
I don't know.
You know, people are watching us now. And I just want to give you a promise. While people are watching us.
Yeah.
In my coming movies, I promise you'll be there.
Yes.
And I just want you to promise me that you will never let me down.
Okay.
You'll act well.
Yes.
Promise? Give me five.
Promise.
You'll be there. Okay?
Yeah.
Take one and action.